Mimi naitwa Lydia Charles, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Her Initiative ambayo inajishughulisha na masuala ya kuwaimarisha wasichana kiuchumi. Tuna mradi wetu ambao unaitwa Songa Mbele, na katika mradi huo tunatoa mafunzo ya soko la mtandao. Na kwa takriban wiki mbili tumekuwa na awamu mbili za kuwapa wasichana wafanyabiashara mafunzo ya soko la mtandao. Lengo ni kuwasaidia wasichana waweze kuwa na biashara zenye ushindani kwenye soko wanapokuwa kwenye mtandao na nje ya mtandao. Na kama tunafahamu, kutokana na majanga ambayo yametokea hivi karibuni, teknolojia ama soko la mtandao limekuwa ni moja ya nguzo muhimu sana ambayo inakuhakikishia biashara yako kuendelea kipindi cha majanga na hata kipindi ambacho hakuna majanga. Katika mafunzo haya tulikuwa na awamu ya kwanza ambayo ilikuwa na watu 100 na awamu ya pili ya sasa hivi ilikuwa na watu 50. Tumewafikia wasichana 150 ambao wote wamepata mafunzo haya. Mafunzo haya ni ya nadharia lakini pia ni ya vitendo. Wanajifunza umuhimu wa soko la mtandao, wanajifunza mbinu gani watumie kukuza biashara zao, wanajifunza masuala ya lugha, wanajifunza masuala ya uandishi, lakini pia mtoa mafunzo anachukua hata muda wa kupitia page zao za biashara mtandaoni na kuwaelekeza namna gani wanaweza kuboresha. Ni mradi ambao umekuwa ukiendelea kwa muda na hadi sasa kuna wasichana kadhaa ambao wameweza kushare ni kwa namna gani mauzo yao yameongezeka katika mtandao baada ya mafunzo haya.
Na uelewa wao ukoje? Kwa sababu tunaona wengi sio wale wa mitandaoni sana ambao tumewazoea kama unavyojua. Uelewa wao ukoje na wameipokeaje hii kwao?
Okay. Kiukweli tumechanganya. Kwa awamu ya kwanza ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni wasichana wengi ambao wako mtandaoni, wale wasichana 100 wa kwanza, na wengi wao walikuwa wanafahamu lakini walikuwa hawajui zaidi mbinu halisi ambazo wakizitumia zitawafanya biashara zao zikuwe ni zipi. Kwa hiyo kuna hiyo awamu ya kwanza tuliokuwa nayo, ila hii hapa tukasema wakati mwingine inabidi tutafute namna ya kuinuana na kusogezana. Kwa hiyo hawa ambao tuko nao leo ni watu ambao tumeanza nao kuanzia chini kabisa. Kwa hiyo wanaanza kabisa kuingia katika hilo soko la mtandao na kuanza kufanya hizo biashara katika mtandao.
Okay. Wewe kama binti ambaye umefanikiwa pia huko mtandaoni na unafanya taasisi yako inaenda vizuri, tumeona kazi zako nyingi unafanya zinaenda vizuri. Una wito gani kwa serikali hasa hasa au kwa taasisi pia kutokana na kuwainua hawa mabinti?
Mimi ninachoamini kwamba hakuna jambo lolote ambalo tunaweza kufanya au mabadiliko ambayo yanaweza kufanya mtu mmoja. Zaidi inabidi tushirikiane kwa pamoja kuweza kuwapatia wasichana maarifa mapya ya kuweza kutafakari na kuja na mawazo tofauti tofauti, lakini wawe na ujuzi, na maana waweze kushiriki katika kuzalisha bidhaa, huduma mbalimbali, lakini pia wawe na uzoefu. Uzoefu tukimaanisha wapewe nafasi mbalimbali za kuweza kujifunza kwamba hata nikiwa na biashara, je, ninawezaje kuwa bora katika masuala ya biashara mtandaoni? Je, ninawezaje kuwa bora katika masuala ya biashara za kimataifa? Kwa naamini kwa pamoja kila mtu aangalie ni kwa jinsi gani unaweza kuchangia kuweza kuboresha maisha ya wasichana. Mimi naamini kwamba mafanikio yoyote yako kwenye mikono ya mtu. Kwa hiyo anaamua kuyajenga au kuyabomoa. Sasa je, tunamtengenezaje mazingira? Tumpe mazingira ambayo anakuwa na uwezo sasa, kazi inabaki kwake kuweza kufanya maamuzi.
Okay. Harakati hizi umezianza muda mrefu sana. Sisi tunakufuatilia by the way. Nani anakuinspire sana kufanya hivi vitu? Kwa sababu umeanza kwenye umri mdogo, wewe unakuwa nayo na mpaka sasa hivi bado ni bado, lakini unaendelea kupambana.
Yes, ni wewe. Mimi nachoweza kusema ni kwamba mimi motisha yangu ni maisha yangu binafsi. Jinsi ambavyo niliona nimekutana na changamoto na ikawa ni ngumu kwangu kujikwamua, ndo nilipoanza kupata mawazo ya kufanya kitu kama hiki, na nikafahamu kwamba siwezi kufanya mwenyewe, na ndio maana mimi nimesimama hapa, lakini nyuma kuna timu kubwa ambayo inafanya kazi, na nikaona kwamba maisha yangu mimi yawe ni motisha, lakini pia maisha ya wasichana. Kila siku nazidi kuona wasichana wanapata changamoto nyingi, na changamoto za wasichana ukianzia masuala ya afya, masuala ya uchumi, zina sababu nyingi. Moja ya sababu kubwa ni umaskini. Kwa mimi nikaona kwamba mimi na wenzangu tunaweza kuchangia mabadiliko kwa kuhakikisha sasa, je, msichana anaweza kutengeneza kipato chake mwenyewe? Je, anaweza kutengeneza pesa yake mwenyewe ili kidogo aweze kushiriki katika maamuzi? Kwa sababu unajua ukiwa tu ni mtu ambaye unategemea watu, ni mara chache sana unaweza kufanya maamuzi. Kwa mimi nadhani motisha, kuna watu ambao wanafanya vizuri, lakini motisha zaidi inakuwa ni kwangu mwenyewe kutokana na mambo nayoyapitia, lakini pia mambo ambayo naona wasichana wengine wanapitia.
Ushirikiano ukoje kwa watu ambao unaona wadau unawafuata na nini uweze kusupport?
Nadhani naamini katika kuanza kwa udogo. Yes, ni kwa sababu tumefahamiana kwa muda, lakini naamini katika kuanza kwa udogo, na naamini watu wako tayari kumsupport mtu yoyote ambaye ana nia na yuko tayari kufika sehemu fulani.
Kwa hiyo mimi nadhani mapokeo ni mazuri kwa wasichana wenyewe ambao wamepitia mradi, kwa sababu hii ni awamu nyingine. Awamu iliyopita tulishapitia wengine zaidi 200. Kwa hiyo naona mwamko ni mkubwa. Lakini pia mashirika mengine tunasaidiana namna ya kuwapata hawa wasichana, lakini pia kuna wadau mtu mmoja mmoja na serikali kwa ujumla. Nadhani support ni kubwa kwa sababu teknolojia ni jambo jipya, bado lipo, lakini bado tunaendelea kulizoea taratibu. Kwa hiyo naona ni jambo ambalo lina matokeo mazuri.
Asante sana.
Asante.
Jina langu ni Kennedy Mmari na ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Serengeti Bites inayojihusisha na masoko. Siku ya leo hapa tulikuwa tunafanya mafunzo ya masoko mtandao au kwa Kiingereza wanaita digital marketing kwa wajasiriamali wasichana na wanawake waliopo jijini Dar es Salaam. Mafunzo haya sio mara ya kwanza kuyafanya, na kupitia haya mafunzo tumeona mabadiliko makubwa katika biashara za wanawake, ikiwemo namna ambavyo wanajifunza kutengeneza mikakati ya masoko, kutengeneza jumbe kwa ajili ya masoko, lakini pia wamejifunza namna ya kuangalia taarifa muhimu au kutumia taarifa muhimu zinazopatikana kuhusiana na wateja kwa ajili ya kuboresha biashara zao. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ambacho tumekuwa tukiwafundisha, kwa sababu haya sio mafunzo ya kwanza, tumebaini kwamba uhitaji ni mkubwa sana, kwa sababu wanapokuja kwenye mafunzo unagundua kwamba katika ile tathmini tunayofanya awali, unagundua kwamba wana uelewa mdogo sana kuhusiana na masuala ya masoko mtandao. Unakuta wengine hawajui kuendesha kurasa zao kibiashara, wanaendesha kama vile ni kurasa binafsi. Unagundua wengine hawajui kuchukua picha nzuri, unajua wengine hawajui kuwasiliana vizuri na wateja wao. Lakini kila tunapomaliza mafunzo na kufanya tathmini upya kuona kiwango cha uelewa wao, tunagundua kwamba wamebadilika, wanafikiri kwa utofauti, na unaona namna ambavyo mara baada tu ya kumaliza mafunzo unaona jinsi ambavyo hata kwa zile kurasa zao za biashara zinavyobadilika, namna wanavyoandika, namna wanavyotumia picha, namna ambavyo wanawasiliana na wateja wao na kadhalika. Kwa hiyo mafunzo kama haya japo tumefanya kwa kiasi ambacho tumeweza, tumebaini kwamba yana umuhimu mkubwa sana hasa kwa wanawake wajasiriamali, kwa sababu kwa mfano kipindi cha ambacho kilitokea cha janga la corona, tuliona kwamba watu hawawezi kwenda kwenye biashara au walikuwa biashara zilipata kikwazo kidogo cha wateja kuja kwenye maeneo ya biashara. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanafahamu matumizi sahihi na yenye weledi ya masoko mtandao waliweza kuendelea na biashara zao, kwa sababu walikuwa wanaweza kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo. Lakini biashara nyingi ambazo zilikuwa bado hazijaenda kwenye masoko mtandao zilikabiliwa na changamoto kubwa ya kifedha, na ilikuja mpaka tishio la karibia biashara nyingine kufungwa au kufa. Kwa hiyo mafunzo kama haya yana umuhimu mkubwa kwa wasichana wajasiriamali, lakini pia wanawake wajasiriamali nchini Tanzania. Na nafikiri wito wangu kwa wadau ambao wako kwenye sekta ya kuwawezesha wanawake, wanaweza wakatazamia umuhimu wa kuongeza upatikanaji wa mafunzo kama haya kwa jamii kubwa zaidi au kwa sekta kubwa ya wafanyabiashara wanawake.
Ninaitwa Maria Keti Mboya. Nina biashara, nauza accessories, nauza saa za mkononi za kike, za kiume, nauza hereni, cheni, mikoba ya kike na accessories zote, yani zote. Yani mafunzo kama ambavyo yanasema digital marketing. Before sikuwa najua kama jinsi ya kuattract wateja mtandaoni. Yani was just nilikuwa na post tu iwafikie, nikipata wateja wawili mmoja it's okay. Lakini nimejifunza vitu vingi sana, hata kutengeneza yani ile good link pamoja na wateja, namna ya kuattract, unaposti vipi ili uattract walione tangazo lako. Vitu vingi sana nimejifunza kwa kweli. Nashukuru Her Initiatives. I hope to learn more. Wani wataandaa more projects, tuje tujifunze kufanya biashara dogo na sisi tuwe wakubwa kama hao wengine huko. Amen. Baadaye.
Kwa majina naitwa Rahma Isa, natokea Kigamboni Vijibweni. Nimejifunza ujasiriamali, nimejifunza vitu mbalimbali. Nimejifunza kwanza kujua kutumia masuala ya mtandao kupitia yani tuseme nimejifunza yani kutokana na biashara, yani kuitambulisha kwenye mtandao, na nimejifunza pia kujua nini maana biashara na tuseme kama kuisajili biashara yangu mtandaoni. Alafu pia nimejifunza kutafuta masoko mtandaoni.
Sasa hii inaenda kuzaa matunda gani kwenye maisha yako wewe kama
Yaani mimi kwa upande wangu imenisaidia sana kwa sababu nishaweza kujua nini maana biashara.
Alafu pia nishaweza kujua biashara mtandaoni naweza nikaifanya kidesign gani.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Hamadi. Kwa majina naitwa Mwanaidi Hamadi, natokea Kigamboni Vijibweni. Ni mjasiriamali mdogo, nafanya biashara ndogo ndogo. Katika mafunzo nilichojifunza mimi, nimejifunza namna ya kufanya biashara na kutangaza biashara zangu hasa katika mitandao ya kijamii. Na nashukuru mpaka kwa sasa nimefanikiwa kwa hapo. Kwa hiyo nimetambua vipi naweza kufanya biashara na kutangaza biashara yangu katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa hapo sina wasiwasi, naweza nikafanya biashara na kutangaza biashara yangu na kuwafikia walengwa wale ambao nimehitaji iwafikie biashara yangu.
Unawaambiaje wale vijana na mabinti ambao wanatumia vibaya mitandao ya kijamii?
Nachoambia wale vijana au mabinti ambao wanatumia vibaya mitandao ya kijamii, wasifanye mitandao ya kijamii kama ni kichaka cha kutendea maovu. Wafanye mitandao ya kijamii kwa kujiendeleza, kama hivyo kufanya biashara na kufanya mambo mengine ambayo yanaweza kunufaisha jamii zaidi.
Kwa majina naitwa Zuena Abdallah Osmani. Kupitia haya mafunzo ambayo tumefundishwa kwa siku hizi mbili, kiupande wangu yamenisaidia sana kwa sababu natumia simu kubwa, lakini kuna vitu ndani ya mitandao nilikuwa sivifahamu, lakini kupitia mafunzo haya yamenisaidia na pia nitaenda kufanya maboresho. Kitu ambacho kingine nitachoenda kukifanya ni kwenda kuwaelimisha wenzangu, kwa sababu kuna baadhi ya vijana ambao sisi tumetoka kule hawawezi wakawachukua wote kuwapa mafunzo, kwa maana tumechukuliwa wachache, na mimi nilichokupo nacho nitaenda kuwapatia na wengine.
Unawaambiaje vijana na mabinti wa kike mara nyingi ambao wanatumia mitandao vibaya?
Kwa mimi nikiwa kama kijana napenda kuwashauri vijana wenzangu kwamba mitandao tusiitumie kwa vitu vingine ambavyo vibaya kama kuposti ujinga, ila tuifanye kama ni chachu ya mafanikio yetu.
Asante sana.